Naam, naarifiwa kwamba tunaelekea Nairobi katika taarifa ambayo itakuwa ikiangazia maswala ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Hapa ni nyumbani kwa Botul Omar, na ni dhahiri kwamba wanawake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo waumini wanapaswa kutumia muda kidogo kula, wanawake wanatumia asilimia kubwa ya muda wao jikoni.
Ukienda kuswali huku chakula inachelewa na tegemeo yote ni wewe. Sasa unaswali haraka haraka, uswali masuna, ufanye dua yako, ufanye adhkar. Sasa hapo mimi naona iko na changamoto kidogo hiyo mwezi ya Ramadhani.
Majukumu ya wanawake mara nyingi huishia wakati mwadhini anapoadhini, lakini bado wanawake wako jikoni kuhakikisha wanaume wamepata chakula kwa wakati. Ila inasahulika kuwa mama huyu pia alikuwa amefunga.
Dini ikifika ya kufungua ile, kwa Kiislamu inatakikana hiyo time ya kufungua uko hapo, umeshika maji yako unaombea, ndo unafungua. Lakini sisi kina mama kama mimi hivi saa kama hiyo ndo unaandalia wanaume wakitoka huko wakuja wapate kila kitu iko set tayari, na hiyo time ndo siku inayo. Sasa time yangu ya maombi inakuwa ni kidogo sana, utapata ni swala yangu ya Maghrib na Isha nakuja kuiweka pamoja.
Licha ya kuwa majukumu ya kupika na wasubiri, wanawake wengi hufanya kazi hizi wakiwa na wanao. Botuli anasema ni vigumu kufanya kazi kwani kila anapojiandaa kuanza mapishi, mwanawe yuko sako kwa bako, naye akilazimika kufanya kazi akiwa amembeba.
Mtoto nikifika akiniona analia huku huku, hata saizi unaona nimembeba, hataki kwenda kucheza mbali na mimi.
Sio tu wanawake wa makamu ambapo hujipata jikoni na kutumia muda wao. Mama Malasen Juma pia yuko jikoni kwa shughuli za kuandaa futari, lakini anasema japo ni kazi ngumu kwa wanawake, ulimwengu tayari unatambua kuwa makao ya mama ni jikoni, na wanawake wengi japo hata ni wagonjwa hawana budi ila kutimiza jukumu la kupika.
Umri yangu ishaenda, na mimi iko na ugonjwa ya sukari, mimi iko na ugonjwa ya presha, lakini hiyo kazi mi nafanya na Mungu anampa kwangu subra na nguvu, na mi nafunga sawasawa kabisa.
Na baada ya kupika, huu sio mwisho wa kazi. Vyombo vilivyotumika katika shughuli za kupika zinafaa kuoshwa na kina mama ili tena waingie jikoni kutayarisha chakula cha daku ambapo waumini huamka alfajiri kula.
Ni mwezi mtukufu wa Ramadhan na kina mama wengi wanakosa nafasi ya kufanya ibada. Kwa sababu gani? Wao wako katika jukumu kama haya kuhakikisha familia imepata iftari kwa wakati. Wanatamani sana kuwa na muda wa kufanya ibada, lakini haya yote hayawezekani kwa sababu za kazi za kinyumbani. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.